Baadhi ya wanafunzi wanaosomea katika chuo kikuu cha Moi waliandaa tamasha la kukata na shoka la kitamaduni ambapo waliohudhuria waliandaliwa vyakula vya kiasili na maonyesho ya mavazi.
Kwa umbali ni sherehe kubwa, utadhani ni mkutano wa mabwenyenye, lakini la hasha, huu ni mojawapo ya mtihani wanaofanya katika taaluma yao chuoni. Sherehe ilipangwa ikapangika, minofu na vyakula vya kila aina ya kienyeji vikawavutia mate wageni waliowasili. Lakini kwa nini waandae tamasha hili yenye gharama ya juu?
And this event has cost them almost close more than half a million, to be precise.
Tunahitajika kuonyesha ustadi wetu na ile mafunzo yote tumefunzwa na mwalimu wetu kwa kutafuta ambao watatusponsor.
We are also able to learn the process of planning an event.
They approached events companies. They were able to do fundraising.
Msimamizi wa somo hili Daktari Jacqueline Korir anasema kuna umuhimu mkubwa kwa kila Mkenya kulinda utamaduni, hasa vyakula vya zamani, kama njia mojawapo ya kuepuka magonjwa yanayowahangaisha Wakenya.
With this issue of cancer and diseases coming in, first it is healthy and very organic, and I think it is a sustainable way of maintaining our culture.
Kila aliyefika hapa alivalia nadhifu sambamba na sherehe hii, na kila mmoja alileta mtindo wake. Wanaosema husema mwacha mila ni mtumwa, na wanafunzi wa chuo kikuu cha Moi hii leo wamedhihirisha kwamba ni sharti na lazima mila na desturi za Kiafrika zilindwe. John Wanyama, runinga ya Citizen, County ya Uasin Gishu.